Mkazi wa Kimara jijini Dar es Salaam, Angelina Manyika anadaiwa kumkimbia mumewe wa ndoa George Mkude na kuishi mafichoni na kumwacha mumewe akipigwa na kibaridi cha kipupwe, huku Buyu ukisema kuwa bwana huyo sasa amebaki analia. Chanzo cha sakata hilo kimedaiwa kuwa ni baada ya mumewe huyo kupata safari ya kwenda Mwanza kikazi na kukaa huko kwa miaka 3, huku mkewe akiwa amemwacha Dar es Salaam ale watoto na mambo mengine. Alipokuwa akizungumza na gazeti la Uwazi, George alisema licha ya kuwa Mwanza, lakini alikuwa anawasiliana vizuri sana na mke wake, ambapo alikuwa akimtumia pesa za matumizi kwa njia ya simu. Katika malalamiko yake, George alisema alianza kupewa taarifa na mkewe za kusaliti ndoa yao. Awali alipuuzia habari hizo na kuona waliokuwa wakimpa habari hizo kwamba ni wambea. Lakini George baada ya kukerwa na wambea hao aliwajibu kwa hasira na kuwafokea. Aliwaonya wasingilie ndoa yake, kwani nao wana ndoa zao na waache kumfuatilia yeye na maisha yake na wala kumfikishia taarifa zozote zinazomuhusu mke wake. Lakini habari zinasema maisha yakawa yanaendelea na wambea hao nao licha ya kuzodoa zodoa mara kwa mara na kumpigia George kumpa taarifa kuhusiana na kusalitiwa na mkewe, George bado aliendelea kuwaona kwamba ni watu ambao wanataka tu kumharibia ndoa yake. Lakini baada ya siku kwenda sasa, George akataka kurudi jijini Dar es Salaam, ambapo alisema kwamba alimtafuta kwa njia ya simu mkewe, na alipompata hewani akawa amemwambia nimeshafika Dar na sasa naomba uje basi angalau tuonane ili uweze kuchukua zawadi za Mwanza. Huyo mkewe Angelina alianza kumpiga piga chenga baada ya kumpa taarifa kuwa amesharudi na yupo Dar es Salaam na kwamba aje basi waonane. Na ndipo hapo George alipoanza kuamini maneno ya watu waliokuwa wakimwambia kuhusu mke wake. George anasema baada ya kumpa taarifa mkewe kuwa amesharudi na yuko nyumbani, mke wake aende akachukue zawadi. Anasema kwamba mke wake huyo alikuwa tu anampiga Kiswahili, anampiga chenga chenga, nitakuja na nini, maneno mengi, lakini kiukweli hakuweza kutokea. Hivyo akaamua kwenda nyumbani kwao, ukweni kwake, kumtafuta mke wake, ambapo alifika akamkuta mama yake maeneo ya Kimara Rombo na kumuulizia endapo mke wake atakuwa pale, lakini cha kushangaza akakuta watoto, mke wake akawa hayupo. Na mama yake basi, mama mke wake akamwambia kwamba mimi sijui mke wako alipo, huyo Angelina sijui alipo. Mimi ninachojua binti yangu naishi naye wewe, hivyo hata kama nikimtaka binti yangu nitakuja kwako. George anasema kwamba alichanganyikiwa sana na akataka kwenda polisi kuripoti, akataka kwenda kuripoti polisi kuhusiana na issue hii hapa. Lakini watu wakawa wamemshauri wakamwambia, wewe unawasiliana na mkeo, mnapigana simu na nini, itakuwa ni ajabu kwenda kumshtaki mtu ambaye mnawasiliana kwenye simu kwamba amepotea, unamtafuta. George anaendelea kueleza baada ya kupokea ushauri kutoka kwa watu kuhusu mke wake, kuhusu kuacha habari hii ya kumtafuta mke wake ambaye wanawasiliana. Anasema kwamba nilifuata ushauri huo, ambapo wiki iliyopita nilipeleka malalamiko yangu kanisani, lakini padri aliyenisikiliza shauri hilo alinitaka kuwa mtulivu na kuahidi kunisaidia kwa kumsaka mke wangu. Nilikuwa naendelea kumtafuta na nikapata taarifa kwamba huwa anaonekana na kigogo mmoja wa soko moja lililopo Ubungo ambaye kwa sasa ndio kila kitu kwake. Huyo kigogo nilimtafuta, nikawa nimempata, nikampa malalamiko yangu ya kuniibia mke wangu, ambapo aliniomba msamaha na kuniambia alikuwa hajui kama yule ni mke wa mtu. Alisema huyo kigogo. Na kufuatia sakata hilo basi, wanahabari wetu walikwenda sokoni hapo zaidi ya mara mbili kumsaka kigogo huyo, ambapo Jumatatu iliyopita walimnasa, lakini baada ya kubaini alijifanya kupokea simu huku akikimbia na kuwakwepa mapaparazi wetu. Wakati akiwatoroka mapaparazi wetu, nao walijaribu kumfukuzia kwa nyuma, lakini ghafla alidandia daladala na kutoweka. Na tulipomtafuta Angelina ili aweze kuongelea kuhusiana na suala hili, akasema kwamba ukweli ni kwamba yeye na mume wake ndio wanajua. Hakuna mtu mwingine ambaye anajua mahusiano yake yeye pamoja na mume wake. Hivyo akakataa kutoa ushirikiano wowote kuhusiana na suala zima la kumtelekeza mume wake. Habari hii imeandikwa kupitia gazeti la Mani na Richard Bukos na kusoma kwako na mimi Given Mashishanga, ila tu nikukumbushe usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa vipindi vingi na vizuri zaidi. Asante na kwaheri.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe, kamata.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo.